Naam. Na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ni chwara sana ambayo ningependa tuweze kuangazia. Na tabia yenyewe ni hii. Kuna hivi majuzi tu kuna dada mmoja ambaye ni public figure, niruhusu nisitaje jina, aliweza kuandika kwenye mtandao wake akielezea bayana tu jambo ambalo kidogo wengi labda wasikubaliana nalo ama wengine wakubaliana nalo sawa, lakini tabia ambayo wengi wetu nayo kwamba wakati mambo yako sawa tunakuwa na marafiki wengi wakati mambo yako sawa, lakini kinapoumana wengi wanakunyamazia na wengine wanakusema vibaya. Akawa anasema kwamba kuna wakati majuzi tu alipatwa na kasheshe na wengi walimtenga, wengi walimwacha, wengi walimnyoshea vidole, wengi walisema tulijua tu, akawa ndio manabii, tulijua tu huyu anakuanga hivyo, tulijua tu hivi na hivi. Lakini wakati ambapo kesi ikaenda mahakamani ikakamilika, kulingana na yeye ilikuwa anasema kwamba akakuwa vindicated, ikatolewa. Ndio wale ambao walijitenga na kujifanya si marafiki, maana alibaki na marafiki wachache sana, wakarudi kujisema, tulikuwa tunakuombea, mpaka wale wachungaji na kadhalika, mpaka akashangaa, wanaambia tulikuwa tunakuombea sana, na ili hali wanajua kwamba kuna uwezekano wako wanamuombea. In fact walikuwa wanamsema vibaya, lakini ndio wanakuja, tulikuwa tunakuombea, umekuwa uko moyoni mwetu, na saa hizo wakati tulikuwa na shida hawakusaidia. Wanadamu hatari sana, watu ambao wakati ulipokuwa mgonjwa ukihitaji pesa za matibabu hawakupatia, wakati ulipokuwa unahitaji school fees ya kwenda shule hawakupatia, lakini unapoaga dunia ndio wa kwanza kutoa pesa kwa mazishi. Watasema mazishi kuwa ya maana, tumpatie respect ya mwisho, lakini wakati ulikuwa hai hawakusaidia kivyovyote. Lakini wako tu pale, ukishafaulu, huyu ni mtoto wetu, mimi ni anko yake, kazini yake, mimi ni so and so, mimi ni relative, mimi ni jirani, mimi ni rafiki wa dhati, mimi nilimlea, mimi ni kila kitu anasema. Unashangaa, tabia chwara sana, kujipendekeza kwa mtu wakati amefaulu, lakini wakati hajafaulu, yule mwenda wazimu unayemwona kwa njia pale, si watu wote wenye wanapita pale wamjui. Wengine walisoma na yeye, wengine walianza kazi na yeye, wengine walicheza utotoni pamoja, lakini hawajitambulishi na yeye. Juu ni mwenda wazimu. Lakini wacha angalikuwa yeye ndiye amekuwa president, wanasema huyu tulisoma na yeye. Unaona yule prime minister, tulisoma na yeye, tulicheza pamoja, kwa sababu amefaulu. Lakini kama hajafaulu, wanamtenga, anakaa kama ndio sumu, anakaa kama ndio corona eti. Tabia gani hii? Sikuwe for better for worse basi. Anyway, ndio wanadamu hao. Ni katika Vijimambo. Kama ni mmoja wao una tabia hiyo, achana nayo. Be true. Kama unapenda unapenda, kama upendi upendi. Kama ni rafiki ni rafiki, kama sio sio. Haya, niache pale, make sure subscribe pale Victor Mandala, alafu kwenye Vijimambo subscribe pale moja kwa moja. Kwa sign in, sign na Gmail account yako, then click the notification bell. God bless you.
96.3 Biblia Husema Broadcasting Eldoret.
Kwa wale ambao wanatizama, samahani, kwa wale ambao wanatizama pale, make sure hapa chini ya video hii kuna neno subscribe.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM.
Kwa hivyo click your subscribe, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Usipoambiwa still songa tu pole pole, hapo kando kuna kakengele inaitwa notification bell, click your bell, tuzidi kujuzana zaidi na share ujumbe huu. Hii ni Tabia Chwara. Kama wewe ni mmoja wao, wanaitwa wanafiki, marafiki mwitu, marafiki wakati unavyo, kama huna hawako, marafiki mwitu. Wengine wanajifanya ni mke ni mme, kumbe ni pesa yako anaona. Shindwe. Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo.